Anasema mwanzo wa swala ya asubuhi unaweza kuswali kuanzia saa 10 kama unataka kuwahi sehemu fulani, kwa kuwa adhana ya kwanza inakuwa tayari imeshatolewa. Je, ni sahihi?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, adhana ya kwanza ambaye saa 10 saa subhi bado hajaingia. Na kama mtu amesali rakaa mbili eti anaamini amesali alfajri na hiyo eti anawahi sehemu, hii sio sala alfajri, ni inaingia katika sala ya usiku. Sala alfajri itaingia adhana ya pili wakati imamu anasema as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Hapo mtu anaweza kusali alfajri. Na mtu kama atakufunga aache mara moja chakula. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika zama zake walikuwa wanapiga adhani, walikuwa wanaadhini, walikuwa wasahabi wa wawili. Bilal alikuwa anaadhini usiku saa 10 kama kwetu saa 10, na Abdullah bin Maktum alikuwa kipofu radhiallahu anhu, anaadhini adhana ya pili, adhana ya mwisho ambayo ya pili.
Ndio. Ndio.
Sasa Mtume katika hadithi anasema la yaghurrannakum adhanu Bilal inma yuadhin bilailin fa idha adhana ibnu Umm Maktum faamsiku. Mtume anasema asikudanganyeni adhana Bilal ambaye anaadhini saa 10.
Ndio.
Kwani yeye anaadhini usiku. Lakini kama ataadhini Abdullah ibn Maktum, acheni chakula. Hadithi nyingine Mtume anasema adhani Bilali ile amamshe mtu ajandae nani daku.
Na Daku, naam.
Na faida nyingine mtu anasali anajua ni muda inakaribia, Au mtu mwingine amelala kidogo anataka kuamka saa 10 kumalizia witr au nini, atamamsha.
Inakaribia, naam.
Mtume anasema liyuqidha an-naim, yani anamamsha huyu ambaye amelala, na watu wajiandae kwa ajili yako. Wanaona basi kuanzia adhana kwanza bado wana 1 hour, wana saa moja, yani anaweza kufanya kula yote kama anataka rakaa kumalizia anamalizia. Lakini adhana kwanza hajaingia bado alfajr, bado usiku. Na mtu kama anasali alfajr wakati huu ambaye hajasali alfajr,